ELIYA anarudi tena kwa mara yake ya tano. Ujumbe ambao tunaendelea nao ambao leo ni series ya mwisho, bila shaka yote ni series ya 21. ELIYA anarudi tena kwa mara yake ya tano. Leo tunataka kuona ELIYA awamu ya tano na michoro yote ambayo Mungu alikuwa anaichora kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. ELIYA anarudi tena kwa mara yake ya tano. Series ya mwisho leo, series ya 21. Bila shaka yote Mungu anaenda kuelezea jambo hili bila shaka yote. Sasa leo tunaona ELIYA awamu ya tano na mahesabu kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Tuliona ELIYA awamu ya nne na mahesabu namna Mungu alivyokuwa akichora, sawa kabla siku hizi za mwisho. Michoro hii ilichorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Bila shaka yote michoro ilichorwa kutoka kwenye Agano la Kale. ELIYA anarudi tena kwa mara yake ya tano. Sasa leo tunaona ELIYA awamu ya tano. Bila shaka yote ELIYA awamu ya tano, sawa alitabiriwa pasipo shaka yote kupitia katika michoro ya Elisha kutoka kwenye Agano la Kale. Mungu alikuwa anaeleza mahesabu haya namna yatakavyotokea kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu alitabiriwa pasipo shaka yote, naye alitokana na ile michoro au ile huduma ambayo Mungu aliichora wakati ule wa ufalme wa pili, ambapo wakati wa ufalme wa pili inachorwa kupitia Elisha. Mungu alitabiri kwamba angetokea ELIYA au ngapi? ELIYA awamu ya tano. Na tuliona ELIYA Mtishbi ulikuwa ni mchoro wa ELIYA awamu ya nne. Ulipata vizuri, ambaye yeye alitokana na wale wafalme wa kwanza. Huduma yake ilikuwa kwenye Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 20 mpaka 21. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30 mpaka 36, 35. Pia Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 36 mpaka 40. Unaona huduma ya ELIYA Mtishbi inatajwa katika Wafalme wa Kwanza. Lakini Wafalme wa Pili huduma iliyokuwa inatajwa ilikuwa ni huduma ya Elisha. Kwa Bwana aliniambia Elisha ulikuwa ni mchoro wa lugha ya maumbo kuelezea siri za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Sasa leo tunataka kuona maandiko ambayo yanathibitisha kwamba huduma ya ELIYA awamu ya tano ingetokea duniani. Kwa leo tutaona baadhi ya michoro na mahesabu. Tutaanza na kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka wa 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka wa 17. Tusome ndugu yetu.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Amen.
Mungu awabariki sana. Naomba ili michoro tuanze kuchora. Flip chart. Ndio. Leo tuna watenda kazi wachache, kwa hiyo bidi tujigawe hivyo tuweze kwenda na muda. Sasa niliwaambia hivi, hapa nataka tulipate katika mahesabu. Niliwaambia hivi, kulikuwa na wafalme wa kwanza. Wafalme ni? Hii ni michoro Mungu alikuwa anachora kuelekea siku za mwisho. Sawa eh?
Niliwaambia hivi, Wafalme wa Kwanza, Biblia inapotaja anwani za vitabu vya Biblia viliwekwa katika mahesabu. Mungu alikuwa anaelezea mambo ya siku za mwisho. Umenipata vizuri? Kila kitabu kwenye Biblia na ile anwani ya kile kitabu kina tafsiri yake. Kwa hiyo Wafalme wa Kwanza Mungu alikuwa anataja mfalme wa saba. Mfalme wangapi? Mfalme wa saba wa mataifa kabla ya kuja kwa Yesu. Brothers, Wafalme wa Pili, wafalme wangapi? Wafalme wa Pili Mungu alikuwa anataja mfalme wangapi? Mfalme wa nane wa mataifa. Mnalipata vizuri? Mnaelewa vizuri? Sasa hapo kulikuwa na mchoro kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka ngapi? Wa 17. Eliya Mtishbi kamkimbia Yezebeli. Yezebeli alitangaza kwamba atamuua. Unapata vizuri? Alipokimbia akaenda mlima Horebu, kule kwenye kile kilele ambacho Musa alikutana na Mungu kule. Unanipata vizuri? Mnaelewa vizuri? Ambao mlima Horebu kwa sasa uko ndani ya taifa la Urusi, la Misri. Lakini kwa ramani ya zamani ilikuwa tunaita maeneo ya jangwani, sawa eh? Lakini kwa sasa iko ndani ya taifa la Misri. Sawa eh? Sasa nabii akiwa kule, Mungu anamwambia hivi, sasa rudi katika jangwa la Dameski, sawa eh? Ukifika mtie mafuta Hazaeli. Nani huyo? Hazaeli awe mfalme wa nini? Wa Sham. Sham kwa lugha ya zamani, kwa sasa ni Syria. Ni wapi? Ni nchi ya Syria. Nanipata vizuri? Namba moja hii. Namba mbili akamwambia mtie mafuta Yehu. Nani huyu? Yehu awe mfalme wa Israeli. Namba tatu, sawa eh? Namba tatu anamwambia mtie mafuta nani? Elisha awe nabii mahali pako. Wateule mnalipata vizuri? Kumbuka huduma ya Eliya Mtishbi yenyewe inatokea kwenye Wafalme wa Kwanza, na huduma yake ilipambana na Yezebeli na nani? Na Ahabu. Mnalipata vizuri? Wafalme wa Pili, Elisha anafanya huduma wakati huo, sawa? Hazaeli katiwa nini? Katiwa mafuta. Wakati huo Yehu amefanya mapinduzi ya kumuondoa nani? Kumuondoa Ahabu na uzao wake. Wateule mnalipata vizuri? Sasa Mungu anamwambia nabii, rudi sasa kamtie mafuta Hazaeli, alafu naenda kamtie mafuta nani ye? Na pia mtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Anasema hivi, yule atakayeokoka kwa Hazaeli basi Yehu, sawa, atamfyeka kwa upanga. Na yule atakayeokoka kwa Yehu, Elisha afanye nini? Atamfyeka. Ndio maana niliwaambia kuelekea kuja kwa Yesu kabla hujakuwa, kutatokea na matukio matatu yatakayoleta ishara ya dunia. Tukio la kwanza nilisema Hazaeli, Bwana aliniambia ulikuwa ni mchoro wa taifa la Uchina ya sasa, na Yehu ulikuwa ni mchoro wa Urusi ya sasa, na Elisha ni nabii ambaye tunasubiri habari zake. Huyu ni Eliya wa awamu ya tano anatokea duniani. Ndio maana ujumbe wake utakuwa ni upanga ukatao. Na nipata vizuri. Lakini Mungu atawatumia Urusi na atawatumia Uchina kuondoa kiburi vya wanadamu duniani kabla kuja kwa Yesu. Mambo haya nayazungumza watu wanaweza kuona ni masiara sana. Naelewa mabadiliko yataikumba dunia. Umenipata vizuri? Kwa yule atakayeokoka kwa Hazaeli, China ya sasa, atafyekwa na nani? Na Urusi. Hazaeli ambaye ni China sasa, yeye amejikita kwenye mambo ya sayansi na masuala ya uwekezaji. Urusi yeye amesimamia yote mawili, sawa, pamoja na mambo ya kijasusi na kijeshi, lakini pia atainuka na masuala ya kidini pia kuelekea kuja kwa Yesu. Umeona, Elisha ataleta ujumbe na kukosoa mafundisho yote ya udanganyifu kuelekea kuja kwa Yesu. Kwa hiyo unaona huu mchoro. Wakati huo huo, sawa, Eliya anatokea mfalme wa saba Ahabu, na niliwaambia Ahabu wa kiroho. Ahabu wa Agano la Kale alikuwa ni mtu. Ahabu wa Agano Jipya, amini wa Injili ya mataifa kuelekea siku za mwisho. Sawa, niliwaambia hili ni dola ya Roma. Dola nini? Ya Roma ya kidini, ambao wanajulikana kama Holy See. Holy nini? Holy See wanaita bahari takatifu, Holy Sea. Umenipata vizuri?
Yes, wanatambulika hivyo. Sawa, katika anwani za Umoja wa Mataifa. The Holy See, the Holy See. Sasa tutaonyesha siku moja wakati tunafunua ule ujumbe wa Urusi, tutaonyesha hii Holy See Mungu alitabiri iko ndani ya Biblia. Yaani wakati wao wanatafuta jina Mungu alishawapa. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Bahari haiwezi kuwa takatifu. Never. Bahari inakuwa takatifu au ni Mungu anakuwa mtakatifu? Umenipata? Kwa hiyo iko kwenye Biblia, Bwana alinionyesha. Unapata vizuri? Kwa hiyo hii dola ya saba kuelekea siku za mwisho lazima ianguke. Na nilipata vizuri. Na nikamwambia Yezebeli alikuwa ni mtu mwanamke, lakini Mungu alikuwa anachora tabia na mienendo ya dunia kutoka kwenye taifa la Marekani, ambao fashions na staili zote za ulimwengu zitaigwa na watu wengi duniani. Watu mnapata vizuri. Sasa anasema yule atakaokoka na Hazaeli, sawa, China, basi atakutana nani? Na Yehu ambao ni Urusi. Yule atakaokoka kwa Urusi atakutana na nani? Na Eliya wa 500 duniani. Na Eliya wa 500 hatatumia upanga, bali neno la Mungu litatoka kama upanga wakati huo. Umenipata vizuri? Wewe inaonyesha haya michoro kuona hizi huduma mbili na namna mahesabu haya yatakavyotokea na mabadiliko yatakavyotokea. Ndio maana leo unaona Umoja wa Ulaya, sawa, pamoja na dola ya Roma ya kidini, sawa, ambao wanajulikana kama the Holy See, sawa, wote wanapoteza umaarufu duniani. Mataifa ya Ulaya Magharibi yanapoteza umaarufu. Umetufuata vizuri? Kwa nini? Kuna badiliko la kiutawala litatokea duniani na Urusi lazima inuke. Ndio maana unaona Eliya awamu ya tano atakapotokea duniani lazima Urusi fanye inuke na China fanye itainuka. Watu mnaelewa? Ni siku za mwisho. Yesu analeta mahesabu haya kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili ya kuwaonya watoto wake, ili muweze kuelewa mahesabu kuelekea moja ya siku za mwisho. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona hapa mahesabu haya. Ndio maana nataka tunazungumza Eliya awamu ya tano huyu atakapotokea lazima Urusi inuke, lazima China fanye inuke. Yaani ujumbe wake utainua Urusi, itainua nini? Itainua China. Unanipata vizuri? Kwa nini walitabiria kutoka kwenye Agano la Kale kwamba lazima watatokea dunia na kila mmoja ana kazi yake. Urusi ana kazi maalum kuyatimiza maandiko, sawa, kwa ajili ya kuondoa kiburi cha mataifa ya magharibi. Nikisema hili linakuwa gumu sana kwa wanadamu wa kizazi cha leo, lakini hilo litabaki kuwa hivyo katika record. Umenipata vizuri? Yes, ataondoa kiburi cha mataifa na wanadamu wakao juu ya nchi. Na ndio maana Urusi itakuja na Mungu mgeni ambao watu wa mataifa hawana record naye. Hii sitaeleza sasa, taueleza kwenye wakati wa ujumbe wa Urusi, kuinuka kwa Urusi, nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu. Unanipata vizuri? Na nini atafanya duniani na mabadiliko yote ya ulimwengu, namna mambo yatakavyoendelea, ambao leo watu wana theolojia na watawala wa ulimwengu hawakujiandaa kwa hali hiyo. Ni Yesu aliitabiri akaificha. Sasa anaenda kufanya turn point. Sawa? Vitu ambavyo hawa hawakujiandaa, lakini Biblia ilisema habari zake. Watu mnafuata vizuri? Eliya awamu ngapi? Ya tano. Tunaangalia Eliya awamu ya tano na maandiko ambayo yanatabiri habari zake. Kutoka kwenye Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 15 mpaka 17. Barabara nzuri. Sasa fungua kitabu chao Wafalme wa Pili, sawa? Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9, alafu utaruka utaenda mstari wa 15. Tunataka kuona huduma ya Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya tano. Ndio ndugu yetu.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake.
Sikia hapo. Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi.
Yuko pamoja na Elisha. Sawa eh? Wameshavuka Yordan. Nabii alichokifanya alichukua ile singa yake akapiga mto ukafanya nini? Ukagawanyika. Akavuka na Elisha. Akamwambia sasa, omba neno lolote ili nikutendee. Sawa? Akamwambia naomba roho yako maradufu. Akamwambia ndugu, umeomba neno gumu sana, lakini ukiniona wakati naondoka natwaliwa, basi utakuwa umelipata, lakini usiponiona basi ulipati. Umelipata? Mungu aliweka ile siri, sawa eh? Mungu aliweka hizo hesabu. Sasa haikuwa jitihada ya Elisha. Kwa nini? Kwa sababu tayari unabii ulikwisha toka. Eliya anajua kabisa huyu jamaa ndio anaenda kukaa mahali pangu. Na nielewa vizuri hapa. Basi nabii wa Bwana, sawa, gari la moto likashuka na upanda farasi wake. Wakati anatwaliwa nabii, jamaa akachungulia kaona lile ono. Unapata vizuri? Basi akalipata. Kwa hiyo roho ya Eliya, sawa, ikakaa juu ya nini? Juu ya Elisha. Sasa Biblia inaposema maradufu haimaanishi ukubwa. Sawa eh? Mungu kuna kitu alikuwa anaficha. Niliwaambia Eliya alifanya miujiza minne. Miujiza mingapi? Minne katika historia ya maisha yake. Elisha alifanya miujiza 8. Ukijumlisha hapo utapata ngapi? 12. Kulikuwa na siri ilifichwa kati ya Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya ngapi? Ya 5, kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio maana unaona kuelekea moja ya siku hizi kuna hesabu nyingi zinafunuliwa na Roho. Kwa nini? Ni mahesabu Mungu aliyaweka. Wateule mnanipata vizuri? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maradufu unaozungumzwa sio ukubwa. Sawa eh? Mungu hazungumzii ukubwa. Mungu anazungumzia hesabu zake. Ndio unaona Eliya awamu ya 5 atakapotokea lazima aje na ujumbe wa saa 12 au ujumbe wa mraba. Mnalipata vizuri? Tunazungumza habari za Yesu mashuhuri, Mungu wa zama zote, mchoraji wa michoro yote katika mahesabu. Mnalipata vizuri? Lakini ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15, Elisha wakati anarudi amekosa, aliachiliwa lile singa. Alipofika pale Yordan akapasua. Sawa eh? Alipopiga maji akagawanyika, akavuka na yeye salama. Sasa wakati anatokea katika ule mji wa Yeriko, wale wana wa manabii walipochungulia wakaona ile nguzo ya moto iko wapi? Kwa sababu naonyeshwa na Bwana, naona kitu kama nguzo ya moto katika ono. Walipoitazama waliona ile nguzo ya moto iko juu ya Elisha. Sasa ile nguzo walipoitazama, walipoichungulia, wakasema jamani, roho ya Eliya inakaa juu ya nini? Juu ya Elisha. Sasa nitaleta siku moja ujumbe unaohusu roho ya Eliya ni nini. Sawa eh? Yesu Mungu alikwisha nipa huo ujumbe. Leo wewe sikiliza tu hizi, Eliya anarudi tena kwa mara yake. Sasa kuna ujumbe wake unaohusu roho ya Eliya ni nini, ili utakapoanza kusoma zile anwani utaelewa roho ya Eliya ni kwa njia ya ujumbe, sio kwa njia ya ukubwa. Nimelipata vizuri hapa. Kuna hesabu, kila ujumbe una kodi inafungua za kifalme. Ni siri za Mungu zilifichwa kwa ajili ya wateule. Kwa wengi watakimbia roho ya Eliya, roho ya Eliya, wengine watajibadilisha majina na kila kitu. Sawa? Mungu anafungua kodi ya ujumbe mwingine akionyesha Eliya ni nini hasa. Umenipata vizuri? Kwa hiyo wakasema roho ya Eliya inakaa juu ya nani? Juu ya Elisha. Wakaenda wakamsujudia. Sasa hii ilikuwa ni agano la kale. Leo nabii asujudiwi, wala mtume, wala mwalimu, wala mwinjilisti. Umenipata vizuri? Kwa nini wao walisimama kama lugha ya michoro ya maumbo? Yesu amekwisha funuliwa. Sawa eh? Isitokee leo watu wakasoma maandiko vibaya wakatumia akili zao za maanguko. Sawa eh? Leo mtumishi yoyote mhubiri hawezi kusujudiwa. Anayepaswa kusujudiwa ni mmoja tu ambaye ni Yesu, Mungu mashuhuri. Ambaye yeye ndiye alichora michoro hii kutoka kwenye Agano la Kale. Wateule mnapata vizuri? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka 17. Sawa, unaona huduma ya Elisha inatangazwa. Sawa eh? Lakini Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 na Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15 unaona huduma ya Elisha inatajwa. Wateule mnanipata vizuri? Ambao niliwaambia huduma ya Elisha ilikuwa inatangaza Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya 5 kabla ya kuja kwa Yesu kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Wateule mnanipata vizuri? Huduma ya Eliya awamu ya 5 pia ilitangazwa kutoka kwenye chuo cha Nabii Isaya. Fungua ndugu yangu chuo cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 23. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 23.
Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhahabu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atawakubali maombi yao na kuwaponya. Katika siku hiyo.
Natosha. Fungua nyingine ndugu. Sikia mahesabu haya ya kiroho, sawa eh? Ni wengi wanayasoma haya maandiko lakini yalifichwa, sawa eh? Yes, yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Ni siri Mungu alizificha. Sikuzipata kwa sababu na akili nyingi, nilizipata kwa sababu Mungu alifunua. Umeipata vizuri? Anasema hivi, sawa eh? Itakuwa madhabahu katika nchi ya nini? Ya nini? Ya Misri. Sasa hizi ni lugha za maumbo za Agano la Kale. Mungu aliitaja Misri. Alafu Mungu huyo huyo, sawa, akawapa mawazo wanadamu wabadilishe jina kuwa nchi nini? Itweje? Afrika, ili kuficha siri zake. Zama zinatokea wa bara la Afrika leo. Watu wakisoma Biblia wanahisi ni historia. Ndio maana wengine leo wanatoka hadharani wanakuambia kwamba Biblia nini? Ni historia. Biblia sio kitabu cha historia. Biblia is a prophetic book. Ni kitabu cha kinabii. Kinafunguliwa kwa kodi zilizoandaliwa na Roho mwenyewe. Yeye mwenyewe Roho afunue kwa mahesabu. Wala uzipate hizo kwa kuwa na elimu kubwa sana darasani, bali utazipata katika mahesabu ya kiroho. Unapata vizuri? Unapata vizuri? Kwa hiyo Mungu anahitaji Misri. Kumbe Mungu anataja nini? Anahitaji Afrika. Unapata vizuri? Anasema itakuweko madhabahu katika nchi ya Afrika katika siku hiyo. Naye Bwana, sawa, atatuletea mwokozi au mkombozi. Sasa hapa ni lugha ya zamani. Mkombozi Yesu ameshafunuliwa. Mungu anazungumza habari ya nabii ambaye nyuma ya pazia atamleta nani? Atamleta Yesu jukwaani. Wateule mnapata vizuri? Kutakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri, Afrika. Sawa, katika siku hizo. Rudia tena ili watu waweze kulipata.
Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri.
Hapo hapo anasema kutakuwepo na nini? Na madhabahu. Sasa madhabahu sio madhabahu tujenge madhabahu, sawa? Madhabahu ni huduma ambayo Mungu ataiachilia duniani. Huduma ya Eliya awamu ya 5. Sawa? Na ndio maana nikamwambia Eliya awamu ya 5 lazima atoke bara la Afrika. Lazima injili ya mwisho kabla ya kuja kwa Yesu ni lazima itokee Afrika. Kwa nini? Afrika kibibilia inajulikana kama miisho ya nchi au pande za chi za. Fungua Biblia yako, fungua kitabu cha, turejee hapo ili watu waweze kulipata.
Sawa teule. Fungua kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Luka sura ya 11. Tulipate ili tuunganishe haya mambo ili tuweze kuyapata katika mahesabu ya kiroho. Kwa sababu usipoyapata. Fungua Luka sura ya 11. Anza mstari wa 29 mpaka mstari wa 32. Hebu tusome ndugu yetu.
Na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kushi ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Sulemani.
Hapo hapo kwanza. Yesu anatoa hekima yake ya kiufunuo, Mungu mashuhuri. Anasema kizazi hiki kinatafuta ishara. Kwa nini Mafarisayo walimfuata anambia tunataka ishara? Ambia ishara ni ile ya Yona. Kama alienda siku tatu chini, sawa? Vile vile mwana wa Adamu atakwenda siku ngapi? Siku tatu. Mnapata vizuri? Lakini anasema malkia wa Kushi. Kushi nini hiyo? Kushi ni Ethiopia sasa. Ethiopia ya sasa. Na Ethiopia iko ndani ya Afrika. Nataka ili mlione Afrika. Anasema hivi, malkia wa Kushi alitoka ncha za dunia. Ncha za nini? Za dunia. Kwa ncha za dunia ni wapi? Ni Afrika. Yesu kwa nini alitaja ncha? Alikuwa anaelezea tukio la injili ya siku za mwisho. Lazima injili ya mwisho itokee wapi? Ncha ya kusini mwa ulimwengu. Kwa nini? Biblia ilisema katika Mahesabu. Na malkia wa Kushi ulikuwa ni mchoro wa maumbo kwenye Agano la Kale. Alitoka kwenye nchi ya Kushi, kwa lugha nyingine wanasema Afrika. Akatoka akaenda kuisikia hekima ya Sulemani. Mungu alikuwa anaonyesha ujumbe wa siku za mwisho utatokea Afrika, ndio hitimisho la unyakuo kanisa, kumpata sawa malkia wa Kushi wa roho, wa Agano Jipya, kutoka kwenye michoro ya Agano la Kale, ndiko tutakaponyakuliwa kwenda kwenye karamu ya mwanakondoo miaka 3.5. Baada ya hapo tutakwenda mjini Yerusalemu kutawala na mfalme. Na hapo ndiko tunaenda kusikiliza hekima ya mfalme ambaye ni Yesu. Wateule mnanipata vizuri? Mnaelewa? Tunachora hii michoro uweze kulipata. Tunajaribu kuunganisha ili uweze kupata haya mahesabu katika ufunuo wa roho. Unapata vizuri? Kwa Yesu anasema, ndio maana unaona Afrika inatokea wapi? Kwenye ncha au tunaita pande za mwisho wa dunia. Hapo ni wapi? Ni Afrika. Unanipata vizuri? Isaya 19 mstari wa 19 mpaka 23 anasema itakuweko madhabahu katika nchi ya Misri. Yaani kwa lugha nyingine unasema itakuwepo madhabahu katika pande za ncha ya dunia kuelekea siku za mwisho. Watu mnanielewa vizuri? Mnanipata vizuri? Kwa Afrika Mungu alitabiri kwamba ujumbe wa siku za mwisho ni lazima utatokea Afrika. Ujumbe wa Eliya awamu ya 5 utatokea wapi? Afrika. Na ndio maana ujumbe wa Eliya awamu ya 5 lazima ujumbe wake ufanane na Musa. Musa aliwafuata Waebrania wapi? Misri, Afrika. Mnanielewa vizuri? Na hitimisho la michoro la maumbo kuelekea kwenye mchoro wa roho. Umenipata vizuri? Lazima uumane ndipo kanisa liondoke. Ndio maana unaona Eliya awamu ya 5 lazima atokee wapi? Afrika, kwa tukio lile lile la tangazo la wana wa Waebrania wa kiroho tunaotoka Misri kwa lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale Kuelezea ulimwengu huu katika Agano Jipya ili tuweze kuondoka. Kanuni ni zile zile katika michoro ile ile. Lazima unyakuo wa kanisa utatokea. Eliya au 500 atakapotokea duniani. Nina ushahidi huo. Wakati kusini mwa dunia watapokea ujumbe wa siku za mwisho, kaskazini mwa dunia Mungu anainua Urusi. Yaani Urusi anatoka kwenye nchi ya kaskazini anainuka, sawa? Elisha anatokea ncha ya wapi? Ya kusini, anainuka na ujumbe. Hapa nataka nilifafanue vizuri. Umenipata vizuri eh? Kwa sababu hapa ni ncha kwa ncha, sawa eh? Ncha kwa ncha. Naelewa vizuri. Kaskazini Urusi inainuka, kusini Yesu anaachilia nini? Ujumbe wa siku za mwisho, sawa eh? Kabla unyakuo wa kanisa. Watu mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona haya mahesabu. Hebu fungua chuo cha Nabii Isaya sura 24. Tuunganishe mambo fulani hapa tuweze kulipata katika michoro ya kiroho ili tuweze kupata mahesabu haya kabla ya kuja kwa Yesu. Chuo cha Nabii Isaya sura 24. Anza mstari wa 16. Sawa eh? Mstari wa 16 mpaka wa 20. Hebu tusome.
Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki.
Sikiliza hapo. Toka pande za nini? Eh? Za mwisho wa dunia wapi? Hizo pande za mwisho wa dunia wapi? Umepata vizuri hapo? Yesu anasema hivi, Malkia wa Sheba alitoka, sawa, au Malkia wa Kushi alitoka ncha za dunia au pande za mwisho wa nini? Wa dunia. Watu wanapata vizuri hapo. Sawa, Isaya 24 mstari wa kwanza, amini mstari wa 16. Kuna anwani inatajwa kiufunuo. Ndio, irejee tena.
Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ele ole wangu, watenda hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika.
Hapo. Sikia hiyo wateule, mimi situngi mambo haya, ni Mungu alinifunulia. Sawa? Unaona hapa anasema kutasikiwa na, sawa? Rejea ile 16 ili watu walipate vizuri. Ndio.
Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo.
Hapo hapo. Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo. Sawa eh? Toka pande za mwisho wa dunia, kutoka bara la Afrika, sawa eh? Na kutoka kaskazini mwa dunia, Urusi inainuka wateule, sawa eh? Kusini Eliya wa 500 afanye anainuka. Ni pande ncha za mwisho wa dunia. Ndio maana nikamwambia ncha ya juu ya kaskazini kwa ncha ya nini? Ya kusini. Urusi inainuka, Yehu wa michoro ambayo alichora kutoka kwenye Agano la Kale. Kusini Eliya afanye awamu ya tano anainuka, kwa mfano Elisha, kuleta hesabu zile zile katika namna ile ile kuelekea kuja kwa Yesu. Wateule mnanipata vizuri? Endelea hapo. Baada ya hiyo ndio endelea. Hiyo 16. Chuo cha Nabii Isaya sura 24 mstari wa 16 mpaka 20. Ndio.
Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, Atukuzwe mwenye haki. Ndipo
Taratibu. Pande za mwisho wa dunia. Dunia ni hii hapa, sawa eh? Kuna huku juu na wapi? Huku chini Afrika, juu Urusi. Tumesikia nini? Nyimbo. Endelea.
Atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu! Watendao hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego juu yako.
Hapo hapo. Hofu na shimo. Nawaeleza hivi, siku mtakaposikia press conference nimeifanya, sawa eh? Kuelezea matukio yatakayotokea duniani. Kuanzia wakati huo dunia hii watu hawataishi hivyo wanavyoishi. Kutatokea na mambo ya ajabu kuwahi kutokea katika historia ya wanadamu kabla kuja kwa Yesu. Nawaeleza hiyo. Unapata vizuri? Kabla kuja kwa mwamba mashuhuri. Ni Isaya anatabiri. Habari itatokea kwenye ncha. Alafu nini hapo? Habari itasikika, ndio, endelea.
Hofu na shimo,
Hofu na shimo na mtego. Endelea.
vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani.
Mwenye kukaa duniani. Sio mimi nasema, ni Biblia, na pia natabiri miaka 2800 iliyopita. Endelea. Wakati huo kuna habari imesikika, Urusi anainuka, Elisha anafanya anainuka. Wakati huo China, sawa, anainuka. Ndio.
Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika.
Hapo wanatosha. Ni unabii, nabii anatabiri kuelekea siku hizo mwisho kabla kuja kwa Yesu. Barabara, misingi ya dunia itatikisika. Kwa nini? Kuna habari imetokea wapi? Kwenye nchi ya kusini na wapi? Na kaskazini. Watu mnapata vizuri. Sasa China huyo Hazaeli huyo, sawa, yuko hapa. Yaani Mungu aliniambia hivi, China na Urusi kwenye ulimwengu wa roho ni taifa moja. China na Urusi kwenye ulimwengu wa roho ni taifa hili moja. Kwenye maumbo yanaonekana ina mipaka. Ndio maana hakuna namna watakavyoweza kufanya mataifa ya dunia kumfanya Urusi na China wasishirikiane. Haipo. Haipo. Kwa nini? Ni michoro Mungu aliichora katika maisha hapo. Kwenye ulimwengu wa roho, Urusi na China ni taifa moja. Kama ilivyo, sawa, dola ya Roma ya kidini na Marekani, sawa, kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kimoja. Kinatekeleza mipango ile ile kwa michoro ile ile kuelekea kuja kwa Yesu. Unapata vizuri? Huwezi kuwatenganisha. Sawa? Kitakachokuja kuwatenganisha ni huyu jamaa anainuka. Sawa? Yes, kuna vitu atafanya, watafika mahali watachanganyikiwa. Kwa nini Mungu anataka kuondoa kiburi cha wakao juu ya nchi? Ndio maana Urusi inainuka kuelekea siku za mwisho. Na Elisha pia anafanya nini? Anainuka. Wateule mmenipata vizuri? Tunazungumzia juu ya Eliya awamu ya tano kwamba lazima atatokea bara la Afrika. Na Isaya sura 19 mstari wa 19 mpaka 23 unathibitisha kwamba Eliya awamu ya tano atatokea wapi? Atatokea barani Afrika. Ndio maana anasema kabisa kwamba kutakuwa na madhabahu katika ncha za dunia, ncha za dunia. Kutakuwa na madhabahu katika bara la Afrika. Sawa eh? Na hapo ndipo ambako Wamisri watakapomtafuta Bwana, naye Bwana atafanya, atajifunua kwao. Lete nyingine. Sasa hapa kuna kitu Mungu anataka nifafanue ili muweze kuelewa. Sawa eh? Nataka nichore rafli la amani ya dunia. Sawa eh?
Hii ni Afrika, sawa eh? Roughly tu. Hii ni Amerika ya Kusini, sawa eh? Sawa eh? Huku Amerika ya Kaskazini, sawa eh? Mnapata vizuri? Huku ni Europe, sawa eh? Huku ni Asia, sawa eh? Nataka tuone hii mahesabu tu ya kawaida, sijaichora inavyotakiwa, sawa eh? Huku kaskazini kabisa iko Urusi, huku ni Ulaya Magharibi. Ulaya nini? Magharibi, maeneo ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, sawa eh? Maeneo kama vile Ubelgiji, yote haya yako huku, sawa eh? Spain, sawa eh? Alafu huku ni Ulaya ya Mashariki, Mashariki. Hapa ni Asia ya Kati, Asia nini? Ya Kati. Alafu hapa ni Asia ya Kusini, Asia nini? Ya Kusini. Sasa injili iko hivi, Israeli iko hapa, sawa eh? Injili iko hivi, sawa eh? Israeli, injili ilitoka mjini Yerusalemu. Mungu akamtuma Paulo, nani? Paulo akaipeleka injili Asia ya Kati, akaenda mpaka Ulaya. Alifika miji kama vile ya baadhi ya nchi kama Spain, alifika nchi kama vile za Italia sasa, umepata vizuri? Akafika Ugiriki, alifika Uturuki ya sasa, kote huko alipita. Sawa, Mtume Paulo. Baada ya hapo Mungu akamuinua mjumbe wa pili wa kanisa, alikuwa ni Ireneo. Yeye kiasili yeye alikuwa ni Mturuki, sawa eh? Lakini anajulikana kama Mfaransa mwenye asili ya Uturuki, sawa eh? Nao ujumbe ulitokea wapi? Ulaya, sawa eh? Paulo anautoa Asia, anautoa Asia, maana yake Israeli, anaupeleka Ulaya. Umeelewa vizuri? Ireneo anatokea Ulaya, mjumbe wa pili. Mjumbe wa tatu wa kanisa ni Martin, yeye alikuwa ni Mfaransa. Kwa ujumbe wa tatu ulitokea wapi? Ulaya. Watu wanapata vizuri. Ujumbe wa nne Kolumba. Kolumba alikuwa ni Mwingereza. Ujumbe wa tano Mungu anamtuma Martin Luther, alikuwa ni Mjerumani. Ujumbe wa sita Mungu anamtuma John Wesley. Unapata vizuri? Mjumbe wa ngapi huyo? Wa sita. Mjumbe wa saba William Marion nani? William Marion nani? Marion Branham, ambaye yeye alitokea Marekani. Na Marekani ukiangalia katika michoro, sawa? Marekani na yenyewe ni Ulaya vile vile. Sawa? Kwa hiyo unaweza kusema hivi, mjumbe wa kwanza mpaka wa saba, sawa, walitokea upande wa kaskazini mwa dunia. Naomba hapa mnielewe vizuri. Mjumbe wa kwanza mpaka wa saba wote walitokea wapi? Walitokea kaskazini mwa dunia. Watu mnapata vizuri? Lakini Mungu aliweka anwani ya maeneo mawili duniani, kwa sababu hao wote waliopokea ujumbe wa Paulo, ujumbe wa Ireneo, ujumbe wa Martin, ujumbe wa Kolumba, ujumbe wa Martin Luther, ujumbe wa Branham, wote walizikataa hizo jumbe. Ndio maana waliunda dini na madhehebu, dini na madhehebu. Ndio maana ukiangalia dini zote unazozijua wewe na madhehebu mengi, asili yake ni wapi? Kaskazini mwa dunia. Kwa nini? Kuna ujumbe ulipita kwa zama zao, wakauacha ule ujumbe, wakaunda madhehebu na wakaunda dini zao. Hata mnapata vizuri. Lakini ujumbe wa nane wa dunia lazima utokee kusini, kwa sababu eneo pekee la dunia ambalo halikuwahi kupokea mjumbe ni Afrika peke yake. Hakuwahi kutokea. Sawa? Ndio maana Mungu aliweka anwani ya siku za mwisho kwamba Eliya awamu ya tano, ambaye yeye atakuwa ni mjumbe wa nane katika nyakati saba za kanisa, lazima ujumbe wake utokee wapi? Afrika. Ndio maana unaona Isaya 19 mstari wa 19 mpaka wa 23 ilitabiri kabisa kuonyesha kwamba Eliya awamu ya tano lazima atatokea wapi? Atatokea barani Afrika, ili kutimiza wale wajumbe wangapi? Wajumbe nane katika nyakati ngapi? Saba za injili ya mataifa. Na ndio maana Yesu aliwaambia Malkia wa Sheba atakihukumu kizazi hiki Kwa nini? Alitoka pande za nchi ncha za dunia akieleza kwamba kuna tukio litatokea, kuleta michoro ile ile ya mahesabu. Wateule wamepata vizuri. Na ndio maana unaposikia ujumbe wa nane, sio dini wala dhehebu, ni ujumbe kwa ajili ya watu hao wa kizazi husika, ili watu waweze kupata wokovu kabla kuja kwa Yesu. Tunaona leo, utashangaa leo huku kaskazini kote kuna kuona huku kote mabomoko yote ya maadili ya dunia yote yametokea kaskazini. Kwa nini? Mungu alitoa laana kwa sababu walikataa ujumbe wa Paulo, sawa? Wakakataa ujumbe wa Ireneo, wakaukataa ujumbe wa Martin, wakaukataa ujumbe wa Martin Luther, amina wa Columba, wakaukataa ujumbe wa Martin Luther, sawa? Wakaukataa ujumbe wa John Wesley. Na John Wesley akiwa Mwingereza, injili yake alipeleka mpaka Marekani. Umefuata vizuri? William Marrion Branham anatokea kaskazini mwa dunia, bado walikataa ujumbe wake. Dini na madhehebu waliandaa mkakati maalum kwa ajili ya kuzuia ujumbe wa Branham usipite kwenye makanisa yao. Kwenye vyuo vyao vya theolojia walichukua vitabu vyake wakafanya kama reference ya kuwafundisha watu uongo kwamba jamaa alikuwa ni nabii wa uongo. Umeelewa vizuri? Tena wakiwaonya kabisa msiviguse hata vitabu vyake kwa sababu wanajua ndani yake kuna nini, kuna nini. Umenipata vizuri hapo? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati maalum ulioandaliwa kwa ajili ya kudhibiti. Ndio maana huku kote huku, ndio maana nawaonya wateule. Wateule sio tu walioko barani Afrika, kokote duniani waliko. Huku kaskazini ni mabomoko na maporomoko. Leo utashangaa bara la Afrika lina copy style kwenye maanguko ya ulimwengu ambao ni Ulaya pamoja na Marekani. Huwezi kufanikiwa. Yesu atakapokuja utabaki. Huku hakuna kitu kimesalia. Huku ni uharibifu tu. Huku umefikia wakati wanawake wakitembea uchi Ulaya. Barabara nzuri. Yes, kuonyesha kwamba sasa dunia inakwenda kwenye hatua ya mwisho, kwamba Yesu anaenda kuchoma moto kwenye vita ile ya Armageddon. Mwanamke akitembea uchi ni tangazo la laana. Taifa lolote makini duniani likitaka kudhibiti laana ya Mungu, mmoja lazima litadhibiti mwanamke namna uvaaji. Kwa sababu mwanamke akiwa uchi ni laana. Umetupata vizuri? Lakini leo unaona mataifa ya Afrika na yenyewe yanaiga. Sawa, uchafu unaotoka kaskazini mwa ulimwengu. Ndio maana Elia wa 500 atakapotokea lazima akemee uchafu, kwa sababu hao wote walikwisha pokea ujumbe na walikataa. Waliunda dini na madhehebu. Luther anamaliza ujumbe, watu wakakaa chini wakaunda dini na madhehebu. Kolumba vile vile. Barabara nzuri. Watu wakaanza kutengeneza falsafa, yani wanachukua yale mafundisho wanatengeneza sasa falsafa zao. Ni maanguko na uharibifu mkubwa unaikuta kizazi hiki. Barabara nzuri. Kwa unaona Elia wa 500 yeye anatokea kama mjumbe wa nane wa kanisa. Akitakapotokea duniani lazima atokee barani Afrika. Sawa eh? Na huyu hatatokea kwa jina la Elia, bali yeye itakuwa ni roho ndani yake. Mungu akifunua mambo kuelekea siku za mwisho kabla unyakuo wa kanisa. Wateule wanapata vizuri. Ndio maana ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa parapanda. Yesu atapiga parapanda yake kuelekea siku za mwisho. Akionya mambo haya yanaonekana ni ya kawaida sana. Ukiyatazama ni kama ni kawaida, lakini naonyesha iliyo kweli kwamba tuko kwenye siku za mwisho. Kwa sababu ujumbe unaotokea barani Afrika, sawa, hakuna eneo lingine ambalo halikuwahi kupokea ujumbe. Labda watu waniambie. Kwa Yesu hana namna nyingine tena. Anamaliza safari. Eneo gani lile ambalo halijawahi kupokea mjumbe? Amerika ishapokea William Marrion Branham. Unaona nzuri? Afrika peke yake haikuwahi kupokea mjumbe. Na ndio maana Yesu aliamua kuiwekea anwani kabisa unabii kwamba Elia awamu ya 5, sawa eh? Lazima atatokea barani Afrika. Ndio maana anasema itakuwepo madhabahu katika nchi ya nini? Nchi ya Misri. Sawa eh? Kwa Bwana. Na Wamisri watamlilia Bwana, naye Bwana atawafanya, atawasikiliza. Unaona nzuri? Na ukitaka kujua nitaonyesha kibibilia mambo haya yaliweka katika mahesabu.
Niliwaambia hivi, bara la Afrika, sawa eh? Sisi tuliwatesa Waebrania Afrika hii, kwa sababu dola ya Misri ndio ilikuwa ni dola yenye nguvu barani Afrika. Dola zingine zote zilikuwa zinalipa kodi kwake. Kwa hiyo inapotokea mfalme anayetawala akafanya makosa, sawa, wote wanaotawaliwa wanakuwa ndani ya kosa. Ndio maana nawaonya pia wafalme wa ulimwengu, unapofanya makosa kama mfalme, ujue kwamba hiyo kosa unaolifanya unaowatawala na wenyewe wanavaa hilo kosa. Wateule mnapata vizuri? Kwa hiyo dola ya Misri ilipofanya makosa kuwatesa Waebrania, Mungu alitabiri katika Biblia kwamba Afrika ingetawaliwa na mataifa kutoka Ulaya. Umeelewa vizuri? Lakini Mungu alisema katika siku za mwisho Afrika lazima itapokea, sawa, itapokea marejesho yake kuunda serikali zake. Barabara nzuri. Nataka hapa niunganishe ili muelewe kwa nini Eliya awamu ya tano anatokea barani Afrika na kwa nini atokee sasa. Umeelewa vizuri eh? Yes. Nataka tuonyeshe baadhi ya vitu. Fungua chuo cha Nabii Isaya. Yes, anza mstari wa kwanza tulipate hili. Yes. I mean, chuo cha Nabii Isaya sura 19 anza mstari wa kwanza ili tulipate katika mahesabu ndugu yangu.
Ufunuo juu ya Misri.
Anwani kwanza. Ufunuo juu ya Misri. Kwa lugha nyingine wanasema ufunuo juu ya Afrika. Ufunuo juu ya pande za nchi za dunia kusini. Barabara vizuri. Afrika. Ndio, endelea ndugu.
Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zitatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitabadilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Nami nitawatoa hao wa Misri na kuwatia katika mikono ya bwana mgumu, na mfalme mkali atawatawala, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Na maji ya bahari yatapunguka.
Twende taratibu kidogo. Ufunuo juu ya Misri. Mungu atainua, sawa eh? Roho ya Misri. Kwanza watapigana wenyewe kwa wenyewe. Iangalie bara la Afrika kabla ya mwaka 1800 au mwaka 1880, sawa eh? Kushuka chini. Miji ya Afrika watu walikuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Wateule mnapata vizuri hapo? Mnaelewa vizuri hapo? Ndio maana nikwambia Misri unaiondoa pale, weka Afrika, utaona mahesabu haya. Kwa hiyo watapigana wenyewe kwa wenyewe. Alafu watakwenda kwa njia za waganga wa kienyeji na kupiga ramli. Kwa nini Afrika hamuoni mambo haya? Hamuyaoni? Uganga huku ndo kwake. Umenipata vizuri? Nenda nchi zote, nenda Afrika Kusini, nenda Nigeria, nenda Misri, sawa, nenda Libya, nenda Morocco, nenda Tunisia, nenda Algeria, nenda Sudan, nenda Afrika ya Kati, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo na mataifa yote Afrika. Yote yameanguka kwenye nini? Kwenye unabii. Kumbuka Afrika kama mataifa hayajatokea. Nabii anatabiri miaka 2800 iliyopita. Anatabiri kwamba Afrika itakuwaje. Ndio ndugu yangu eh?
Na maji ya baharini yatapunguka.
Maji ya bahari yatapunguka. Sasa hapa azungumzia habari ya maji, ni uchumi. Sawa eh? Uchumi utapunguka wa Afrika. Kwani hamuoni leo? Barabara nzuri. Endelea ndugu, ndio.
Na huo mto utakauka na kuwa pakavu, na vijito vya mto vitatoa uvundo, na mifereji ya Misri itakuwa haina maji mengi.
Mfereji wa Misri hautakuwa na maji mengi. Uchumi, nabii anachungulia katika jicho la ufunuo wa Bwana, afa akaiandika katika lugha ya maumbo, ficha siri. Umeelewa vizuri? Ndio maana leo kwani Afrika iko juu kiuchumi? Mtanielewa tu, twende taratibu utapata mahesabu yake. Sawa eh? Kwa nini linenwa na Bwana? Ndio maana leo akitokea mtawala wa bara la Afrika akitaka kuifanya nchi yaani Afrika iwe na mageuko ya kiuchumi na mageuzi makubwa ya kiuchumi nje ya maandiko haya tunayosoma saa hii, huyo mfalme akae madarakani, kuna mambo yafuatayo yatatokea. Aidha, uasi ndani ya taifa itatokea, atapinduliwa na kuondolewa, au kifo kisichoeleweka. Kwa nini? Kwa sababu ni Biblia ilisema. Kwa sababu Yesu hayuko tayari. Kwa sababu kama kuna eneo ambalo Yesu yuko smart ni kudhibiti maandiko yake. Sasa ukisema hivi watu watakuja juu. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Lakini ndivyo ilivyo. Huwezi kuifanya Afrika sawa, wafanye maendeleo wanaoweza sawa, lakini ngumu mpaka Yesu atakapokuja. Itakuwa hivyo. Na ndio maana Yesu aliliweka hivyo kwa mahesabu yake. Tawaeleza huko mbele ya safari. Ndio.
Na mifereji ya Misri itakuwa haina maji mengi, itakauka, manyasi na mianzi itanyauka. Vitu vimeavyo karibu na Naili, katika ukingo wa Naili, na vyote vilivyopandwa karibu na Naili vitakauka na kuondolewa na kutoweka. Na wavuvi wataugua, na wote wavuao kwa ndoana watahuzunika.
Hao ndio wafanya biashara. Unaona vizuri? Yesu hapa anazungumzia uchumi. Nabii anaandika katika lugha ya maumbo kuelezea uchumi. Unaona vizuri? Endelea ndugu.
Nao watandao jarife juu ya maji watazimia. Tena wao wafanyao kazi ya kuchana kitani watafadhaika, na hao pia wafumao bafta. Na nguzo za
Hapo hapo hao wachanao kitani na hao wafanyao kazi ya bafta. Bafta ni sayansi. Mungu anazungumzia habari ya sayansi. Kwani Afrika mioni na sayansi yake? Umeelewa vizuri? Ni Mungu alisema, huyu ni nabii anaandika. Sawa eh? Kwa nini anachora hii michoro? Afrika ilipokea laana ya mateso ya Waebrania ya miaka 400. Miaka mingapi? 400 tuliwatesa Waebrania tukiwa hapa, wakiwa hapa Afrika. Kwa ile dhambi Mungu akaiandika. Sawa eh? Kwa eneo zima la bara la Afrika. Bwana nzuri. Nabii anaelezea siku za mwisho, na haya yataendelea kutokea hivyo hivyo mpaka Yesu atakapokuja. Ndio ndugu yangu, endelea.
Na nguzo za nchi zitavunjika vipande vipande.
Nguzo za nchi ni wafalme wa Afrika. Kwani kuna mfalme gani mwenye nguvu ya kushindana na mataifa makuu? Hakuna Afrika. Na hii itabaki kuwa hivyo. Hakuna, hakuna. Itabaki kuwa hivyo. Hakuna, hakuna, na itabaki hivyo mpaka Yesu atakapokuja. Haiwezekani Afrika ikapata mtawala akawa na nguvu na jeuri duniani. Haipo. Kwa nini? Biblia ilisema haipo na itakuwa haipo hivyo. Endelea ndugu.
Wote wafanyao kazi ya mshahara watahuzunika nafsini mwao. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu kabisa, washauri wenye hekima wa Farao, shauri lao limepumbazika. Mwawezaje kumwambia Farao, mimi ni mwana wa wenye hekima, ni mwana wa wafalme wa zamani? Wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo aliyokusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu, wakuu wa Nofu wamedanganyika, na wao walio Mawe ya pembeni ya kabila zake wameikosesha Misri.
Wayalio mawe ya pembeni. Niliwaambia Misri ilikuwa ndio dola inayotawala Afrika. Sawa eh? Dola zote za Kushi zote, sawa eh? Midiani zote zilikuwa chini ya nini? Chini ya utawala mmoja. Zingine kukawa na vidola vidogo vidogo, sawa eh? Sasa nabii anawaambia sasa, kama mngalijua kusudi la Bwana, basi mngemshauri Farao. Umenipata vizuri? Endelea ndugu yangu.
Yeye Bwana ametia roho ya ushupavu katika moyo wa Misri, nao wameikosesha Misri katika matendo yake yote, kama mlevi aendavyo huku na huko akitapika. Wala haitakuwako kazi yoyote katika Misri iwezayo kufanywa ya kichwa au ya mkia.
Sikia hiyo, hakuna kazi yoyote itakayofanyika Afrika ya kichwa wala ya mkia. Ndio maana nawaambia mpaka Yesu atakapokuja Afrika itakuwa hivi mnavyoiona. Hivi hivi mtakavyoiona mpaka Yesu atakapokuja. Kwa sababu nabii alichungulia katika jicho la ufunuo wa Roho. Yaani itakuwa hivi. Kwa nini? Nitawaambia sababu yake ni nini? Sawa eh? Yes. Na nitawaeleza habari zake. Mungu mashuhuri sana, mwenye michoro na mahesabu yake. Ndio ndugu, endelea.
Ya tawi au ya nyasi. Katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa sababu
Afrika itakuwa kama wanawake ikitetemeka. Ndio maana leo unaona Afrika na Umoja wa Afrika hawana sauti juu ya dunia. Barabara nzuri. Chochote kikitoka kaskazini, sawa eh? Upande wa kaskazini mwa dunia au magharibi mwa dunia, hawana cha kufanya, wanatetemeka. Kwa nini? Biblia ilisema. Sasa hapa nisinukuliwe vibaya na wafalme wa Afrika, sawa eh? Ndivyo ilivyo na ndivyo wanavyojua. Umenipata vizuri? Yaani ndivyo ilivyo na ndivyo wanavyojua. Sasa hizi zitakwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Yaani ndivyo ilivyo na ndivyo wanavyojua. Hakuna hicho kitu kwa bara la Afrika. Na siko hapa kwa ajili ya kusema kwamba jamaa sasa anarudisha maendeleo nyuma. Nasema Biblia ilichosema. Sawa eh? Na wakitaka kufanya majaribio wajaribu kufanya. Lakini wajue kabisa kwamba huwezi kuvuka, yani bahari haiwezi kuvuka mpaka wake isipokuwa iwe ni Mungu ameruhusu kuleta nini? Kuleta maangamizi. Umenipata vizuri? Kwa sababu bahari ikimwaga maji ni tsunami hiyo. Umenipata vizuri? Lakini la haiwezi kuvuka. Sawa eh? Kwa mpaka wa Afrika ulishawekwa, haiwezekaniki kuvuka. Na Yesu yuko smart kwenye kuyalinda maandiko. Sawa eh? Naeleza iliyo kweli na ndivyo ilivyo. Endelea ndugu yangu.
Katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana wa majeshi autikisao juu yake. Na nchi ya Yuda itakuwa sababu ya utisho kwa Misri.
Nchi ya Yuda ndiyo itakuwa sababu. Kwa nini? Kwa sababu tuliwatesa Waebrania Afrika. Ndio hapo. Sawa eh? Endelea pata vizuri hapo. Endelea mteule.
Kila mtu atakayeambiwa habari zake ataingiwa na woga kwa sababu ya kusudi la Bwana wa majeshi analolikusudia juu yake. Katika siku hiyo itakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiao lugha ya Kanaani.
Hapo hapo. Katika siku hizo, ndio maana nawaeleza mambo haya ni prophetic. Sawa eh? Ni mambo ya kinabii ambayo Yesu aliyataja. Anasema katika siku hizo kutakuwepo na miji mingapi? Miji mitano itumiao lugha ya Kanaani. Miji kibibilia ni nchi kwa lugha ya sasa. Kwa lugha ya kale ni mji wa kwanza unaitwa Misri. Sawa eh? Mji wa pili ambao ni nchi hizo, sawa eh? Ni Libya. Nani hiyo? Tatu, sawa eh? Ni Morocco. Nne, Tunisia. Tano, Algeria, ambao leo watu wote duniani Wanasema haya ni mataifa ya Kiarabu. Kibibilia, Misri, Libya, Morocco, Tunisia na Algeria, haya ni mataifa ya Kikanaani. Wale ambao Waebrania wakati wanatoka Misri walipoenda pale Israeli ya sasa, walipowapiga wale Wakanaani wakakimbilia bara la Afrika. Wateule mnaipata vizuri? Ndio maana unaona hapa nabii anataja hayo mataifa hayapo Afrika. Na leo mnaipata vizuri? Isaya anatabiri miaka 800 kabla ya Yesu. Mnaipata vizuri hapa? Miaka 2800 mpaka sasa. Anatabiri, anasema siku hizo kutakuwa na miji mitano itatumia lugha nini? Lugha ya Kanaani. Kwa haya mataifa haya matano yaliyoko kaskazini mwa Afrika, haya yanaitwa ni mataifa ya Kikanaani. Ndio unalipata vizuri? Ndio maana naonyesha huu mchoro mwelewe juu ya bara la Afrika. Kwa nini Mungu aliamua kuiandika, kuleta mahesabu kuelekea siku za mwisho kwa ajili ya kuja kwa ujumbe wa siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Wateule mnapata vizuri? Ndio, endelea ndugu.
Katika siku hiyo itakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanaani na kumwapia Bwana wa majeshi. Mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo.
Hiyo sasa ndio pale sasa Nabii Isaya anaeleza hayo yote yakitokea, basi ujumbe wa nane wa kanisa utatokea Afrika. Mtakapoiona hiyo miji, mtakapoiona hiyo hali ya Afrika ili kama mkia, sawa, katika ulimwengu. Bwana nzuri. Haya yakitokea katika mahesabu, basi jueni ujumbe wa ngapi? Ujumbe wa nane wa kanisa utaachiliwa kabla ya kuja kwa Yesu. Wateule mnaelewa vizuri hapo? Na sababu ya haya yote Afrika kuwa mkia na vitu vyote, mahesabu haya yalitokana na nini? Na laana Mungu alitoa kuhusiana na mateso tuliowatenda Waebrania kwa muda wa miaka 400. Sawa eh? Fungua kitabu cha Yeremia, amini Ezekieli sura 29, anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Hebu tusome nayo.
Katika mwaka wa 10, mwezi wa 10, siku ya 12 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote. Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye kati ya mito yake, aliyesema, mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Nami nitatia kulabu katika taya zako, nami nitawashikamanisha samaki wa mito yako na magamba yako, nami nitakutoa katika mito yako pamoja na samaki wa mito yako walioshikamana na magamba yako, nami nitakuacha hali umetupwa jangwani.
Sikia. Nabii mwingine miaka 700 kabla ya Yesu anatabiri engo hiyo hiyo kuhusu Afrika. Anasema wewe uliye joka kubwa uoteae. Kumbuka dola ya Misri ambayo ni Afrika sasa ilikuwa ni dola yenye nguvu sana duniani. Ndio ilikuwa dola ya pili baada ya dola ya Nimrod ya Ufunuo sura ya, I mean, ya kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 na Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kwa baada ya dola ya Nimrod iliinuka dola ya Misri iliyoweza kulisha dunia nzima kwa wakati ule. Unaona? Sasa Mungu anawaambia wewe joka wote hai wewe. Sasa nitakushikamanisha na samaki wako, uchumi, alafu nitakutupa kwenye jangwa. Ili sasa ndege wa angani wale, sawa eh? Wale. Twende vizuri tutalifuata hapo. Ndio, endelea.
Nami nitakuacha hali umetupwa jangwani, wewe na samaki wote wa mito yako
Uchumi hapo nazungumzwa, ndio.
Utaanguka juu ya uso wa uwanda, hutakusanywa wala kuwekwa pamoja. Nimekutoa uwe chakula cha wanyama wa nchi.
Nimekutoa uwe chakula cha wanyama wa nchi. Sasa hizi ni lugha za kinabii. Nimekutoa uwe chakula cha mataifa. Ndio maana Afrika chochote kizuri kitaondoka kwenda Ulaya na Marekani. Unaona vizuri? Ni Yesu alisema, sio mimi, ni Biblia. Yaani huwezi kuvuka huo mpaka, never. Lazima, kwa sababu ni Mungu alisema. Kwani hamuoni madini, kila kitu kinaondoka. Mazao, kila kitu kinaondoka. Kinaenda wapi? Kinaenda Ulaya. Wateule wamepata vizuri. Yes, ni Biblia ilisema. Nimekutoa uwe chakula cha nani? Cha wanyama wa nini? Wa mwituni. Nyama wa kondeni. Pia na ndege wa nini? Ndege wa angani. Ndio, endelea ndugu yangu.
Nimekutoa uwe chakula cha wanyama wa nchi na cha ndege wa angani. Na watu wote wakao Misri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa sababu wamekuwa mwanzi wa kutegemewa kwa nyumba ya Israeli.
Tulikuwa mwanzi wa kutegemewa kwa nyumba ya Israeli. Isaya anasema Yuda, huku anasema Israeli. Unganisha Yuda na Israeli, taifa moja. Mnaelewa vizuri hapo? Wanazungumza katika engo mbili wakieleza kitu hiki kimoja katika ufunuo wa Roho. Kwa nini wale Waebrania walikuwa ndio sisi ndio mwanzi wao wa kutegemewa, lakini tuliuvunja. Ndio maana haya matokeo ya Afrika nazungumza leo, wajue watawala wa Afrika wajue kwamba kinachofanya Afrika isisonge ibaki hivi hivi ilivyo, sababu ni hii hapa. Huwezi kukwepa hilo, ni Biblia ilisema. Ndio maana naeleza haya ili muelewe kwamba Eliya wa 500 atakapotokea anatokea wapi na kwa kazi ipi. Unapata vizuri? Ndio maana pale Nabii Isaya anasema kutakuwepo na madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana Mungu wao, lakini uchumi utabaki kuwa hivyo, lakini watakuwa mashuhuri sana kwa ujumbe kuelekea siku za mwisho. Kwa injili ya Afrika itakayoinuka leo, umishonari wa mwisho wa dunia utakuwa ni moja kati ya umishonari mashuhuri kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Watainuliwa mitume na manabii mashuhuri kuwahi kutokea katika ukanda wa Afrika. Watu weusi watakaohubiri injili. Haimaanishi kwamba watu weupe hawatahubiri nini? Hawatahubiri injili. Nazungumza kwa vile Biblia ilichosema. Kwa umishonari wa mwisho tutokee barani Afrika, lakini hata wahubiri wazungu pia watahubiri injili bila shaka yote kuelekea siku za mwisho, kwa sababu wataupokea ujumbe huu, watahubiri mahali kote kote duniani kabla kuja kwa Yesu. Umeelewa vizuri hapo? Kwa nini? Kwa sababu ni Yesu anafanya hivyo. Yesu aliye mashuhuri, Mungu mashuhuri, anafanya hivyo. Kwa hiyo atawafanya wahubiri mashuhuri kabisa kutoka bara la Afrika, kwa sababu yeye ni mashuhuri, ni mashuhuri, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, Yesu Kristo Mfalme. Endelea ndugu yetu. Ndio
Walipokushika kwa mkono wako ulivunjika, ukawararua mabega yao yote, nao walipokutegemea ulivunjika, ukawatetemesha viuno vyao vyote. Basi Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitaleta upanga juu yako, nami nitakatilia mbali nawe wanadamu na wanyama, nayo nchi ya Misri itakuwa ukiwa na jangwa, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa sababu amesema, mto huu ni wangu, nami nimeufanya. Basi tazama, mimi ni juu yako na juu ya mito yako, nami nitaifanya nchi ya Misri kuwa jangwa tupu na ukiwa, toka Migdoli hata Sewene hata mpaka wa Kushi. Hautapita kati yake mguu wa mwanadamu, wala hautapita kati yake mguu wa mnyama, wala haitakaliwa na watu muda wa miaka 40.
hapo. Sasa hapo kukaliwa na watu ni lugha za kinabii zilizoficha mahesabu yote ingine hapo. Umeelewa vizuri? Sasa hapa nataka niwape mahesabu ya kiroho. Yesu ni Mungu mashuhuri sana. Sawa eh? Alafu ni Mungu mwenye akili kuliko chochote unachowahi Kukiona amezidi maarifa yote ya ulimwengu. Biblia inasema hivi, sawa eh? Anasema hapatakaliwa na watu muda wa miaka mingapi? Miaka mingapi? 40. Katika mahesabu kwamba tuliwatesa Waebrania miaka mingapi? 400 gawanya kwa 40 utapata ngapi? Utapata ngapi? 10. Kwa hesabu ya mwaka mmoja tulikuwa tunalipia miaka 10 ya Waebrania. Mwaka mmoja miaka 10 ya Waebrania. Mwaka mmoja miaka 10. Kwa sisi tulitawaliwa Afrika miaka 40. Sasa hapa nataka nieleze. Mwaka 1884 kwenda mwaka 1885 Afrika katika mkutano ule wa baraza lile la viongozi wa Ulaya pale Berlin, sawa eh? Walipokaa kwenye kikao chao wakaligawa bara la Afrika ili nani atawale wapi. Lakini walipogawa, serikali za Ulaya hazikuja kutawala Afrika moja kwa moja, bali walitumia mashirika mbalimbali kuja kutawala. Lakini baada ya miaka 15, wastani wa miaka 15, mwaka 1900 rasmi serikali za Ulaya zilikuja kutawala Afrika kiserikali. Wateule mnanielewa vizuri hapa? Kutoka mwaka 1900 mpaka mwaka 1940 hukumu ya Mungu ikaisha kwa bara la Afrika. Ndiko harakati za kudai uhuru zilianza Afrika, kutimiza maandiko ya nabii Ezekiel sura 29. Ndiko harakati za kudai haki za Afrika zilianza rasmi miaka hiyo. Wateule wanapata vizuri. Kuanzia wakati huo Afrika ikaanza kurejeshewa madaraka. Lakini inarejeshewaje madaraka? Haiwezi kuwa kichwa, itakuwa nini? Mkia. Wateule mnanielewa vizuri? Kuanzia miaka hiyo mpaka mwaka 1994 Afrika ya Kusini, Afrika ni ndio taifa la mwisho barani Afrika kupata uhuru wake. Wateule mnapata vizuri? Kwa kipindi hiki chote kilikuwa ni kipindi cha Afrika kurejeshewa madaraka. Ndio unakuta kipindi hicho hicho baada ya mwaka 1940 Tanzania ikapata uhuru mwaka 1961. Wateule mnapata vizuri? Mataifa mengine yaliendelea 60, 62, 63, 64, zikaenda 80, ikaja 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 mpaka mwaka 1994 ndio taifa la mwisho barani Afrika kupata uhuru. Mataifa kama ya Sudani ya Kusini sio kupata uhuru, sawa eh? Yale yalikuwa ni mgawanyiko, ni machafuko yaliyotokea ndani, watu wakaamua kugawanya nini? Kugawanya mipaka. Lakini taifa la mwisho kwa mujibu wa rekodi za Mungu, taifa la mwisho Afrika ni nani? Afrika Kusini. Na kwa nini iwe Afrika Kusini? Kwa nini? Kuna andiko linataka kuthibitisha jambo hilo kwamba pande za ncha za mwisho wa dunia, mtakapoona nchi ya mwisho Afrika imepata uhuru, ndiko Eliya awamu ya tano lazima atatokea duniani. Tumeona mojawapo ya siku hizi, kwa sababu tayari harakati zote zimeshafanyika Afrika, tayari Afrika ina uhuru. Bwana aliniambia hivi, hawezi kuachilia ujumbe wa siku za mwisho wakati yako mataifa duniani hayako huru. Ndio maana William Marrion Branham, Eliya awamu ya tano, Eliya awamu ya nne, alipotokea mwaka 1933 mpaka mwaka 1965 Afrika ilikuwa bado iko utumwani. Narudia hii kwa sababu rekodi hizi watu hawana. Mnapata vizuri? William Marrion Branham ujumbe wake usingeweza kuwa ujumbe wa mwisho. Kwa nini? Wakati anahubiri injili yake, yako mataifa duniani yalikuwa wapi? Yako utumwani. Afrika ilikuwa bado iko utumwani. Ati unapata 33 40 ilikuwa bado fani. Tulikuwa bado kwenye kipindi cha nini? Cha hasira ya Mungu. Afrika. Na lazima ujumbe wa mwisho ukiachiliwa, lazima Afrika iwe imekuwa huru kwa mujibu wa Ezekieli sura 29 na chuo cha Nabii Isaya sura 10 na ngapi? 19. Lazima ujumbe wa mwisho utatokea hapo. Ndio maana nazungumza habari ya Eliya awamu ya tano atatokea moja wapo ya siku hizi kabla ya kuja kwa Yesu. Bwana vizuri.
Leo Eliya awamu ya tano atakapotokea kutoka bara la Afrika. Kwa nini? Kwa sababu Afrika imeshakuwa huru, lakini hawezi kuwa kichwa. Itakuendelea kubaki kuwa mkia. Wateule mnanielewa vizuri? Ndio maana naueleza hizi hesabu zinakuja. Mambo haya sio historia. Ni biblical prophecies. Ni nabii za kibiblia. Ndio maana Yesu anazifunua katika mahesabu. Naelewa nini kinaenda kutokea duniani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nchi ya mwisho ilipopata uhuru mwaka 94 ndiko sasa Mungu anaweza kuachilia nini? Kuachilia ujumbe wa mwisho. Wateule mnapata vizuri? Naelewa? Wakati William Marrion Branham anahubiri, Urusi ilikuwa bado haijaingia kwenye mwinuko, sawa, wa kile Mungu alichokuwa akitaka kumpata Yehu na Hazaeli. Wakati huo China ilikuwa kwenye mageuzi ya kiuchumi, ilikuwa haina nguvu. Wateule wanapata vizuri? Sasa China ilianza kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi baada ya mwaka 1950. Sawa? Kwa bado unaona kuna vitu bado vinapwaya kwenye ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa anakificha kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndio maana Eliya awamu ya tano atakapotokea lazima aikute kwanza Afrika yote iko huru na dunia nzima, mataifa yote yawe ni yawe huru. Sasa hapa watu wanaweza kuniuliza swali, naona Bwana ananiletea hapa. Wanaambia watakuuliza swali kuhusu Palestine. Palestine. Sasa hapa nataka nifafanue vizuri ili watu waweze kuelewa. Nipe nyingine. Kwa sababu dunia leo, duniani yako mataifa 193. Mataifa mangapi? 193. Haya ni mataifa huru. Mataifa nini? Huru. Lazima ujumbe wa mwisho uyakute mataifa yote duniani yawe huru, yasiwe utumwani. Narudia tena. Ilibidi Afrika, wakati ujumbe wa mwisho unaachiliwa duniani, ikute dunia nzima, mataifa ya ulimwengu yawe nini? Yawe huru. Hilo la kwanza. La pili, ujumbe wa mwisho lazima ukute eneo lote la yani eneo lote la dunia lazima liwe tayari na mipaka na mataifa. Narudia tena. Yaani ujumbe wa mwisho unapoachiliwa ni lazima ulimwengu huu, yani dunia hii tunaishi yote iwe na mipaka iliyokamilika. Ndio maana leo kila eneo lina mpaka. Hakuna eneo ambalo halina mwenye. Kila eneo lina nchi. Baharini na nchi kavu pia. Umeelewa vizuri? Ndiko ujumbe wa mwisho utaachiliwa. Kupeleka ujumbe kati ya mataifa 100 ngapi? Sasa mtu anaweza kuniuliza Palestine mbona haiko huru? Sasa hapa nataka niwaeleze, Biblia haijawahi kujigongesha yenyewe kwa yenyewe. Yaani Mungu hawezi kugonganisha maandiko yake. Wateule mnanipata vizuri? Yaani Mungu hawezi kuleta jambo alafu lijigonge lenyewe. Sawa, hayupo Mungu wa namna hiyo. Huyu Yesu naye mhubiri hayupo. Jina Palestine pale au Palestina pale lilitolewa na Waingereza, ni kwa lugha ya Kiingereza likimaanisha nchi takatifu. Nchi nini? Takatifu. Kwani nchi takatifu ni nchi gani duniani? Ni Israel. Kwa hiyo neno Palestine ni Israel. Umenipata vizuri? Tofauti watu wanashindwa kuelewa kwamba Mungu hatoki. Yaani hata kuwe na ustaarabu wa haki za binadamu zilizotengenezwa na watu nje ya kufuata michoro ya Biblia. Unaelewa vizuri? Huwezi kwenda kinyume na kile Mungu alichokisema. Never. Wewe utabaki kuwa mwanadamu na mwisho wa siku utakwenda jehanamu. Utahukumiwa na Yesu. Kwa sababu mwenye nyumba huwezi mpangaji akapanga nini? Akapanga taratibu. Dunia hii mataifa yote ni wapangaji. Yote yanachora hesabu ya utawala miaka 1000 ya Yesu. Yesu kawapangishia. Sasa mpangaji hawezi kutengeneza nini? Taratibu zake. Alafu yani mwenye nyumba ndio sasa mwenye nyumba yani anapangiwa taratibu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo mwenye nyumba Yesu kasema hivi, mataifa yote nimewapa, lakini Israeli ni nchi yangu. Watu mnaelewa vizuri? Kwa nini ukiondoa Israeli leo, yani dunia leo waseme Israeli iondoe, Dunia nzima tunalipuka, tunayeyuka wote. Hamtanielewa. Yaani pale mnapoona ile nchi ile, siko pale. Wedha ilikaliwa na Waebrania wakati wapo na wedha walikuwa hawapo kwenye taifa. Yaani ile nchi tu kuweko pale ni tangazo la kuendelea kustahimili kwa mataifa ya dunia. Waebrania leo wakiondolewa duniani, waseme Waebrania wote waondolewe duniani, hii dunia italipuka pia. Kwa nini? Wale ndio mchoro wa ukombozi. Huwezi kutoa hizo anwani. Never. Huwezi kuondoa hiyo. Huwezi kuondoa. Ndio ile huwa anatoa mifano. Baba anataka kurithisha watoto wake. Mpaka nyumba anaishi anarithisha watoto. Sio anakufukuza. Yesu hawezi kurithisha mataifa yote alafu kusiwe na taifa. Ndio maana unaona katika siku za mwisho, wakati ujumbe wa mwisho unaachiliwa, mataifa 193 duniani yanayotambuliwa na Umoja wa Mataifa yawe huru. Yesu anaachilia ujumbe wa siku za mwisho. Wakati anaachilia ujumbe wa siku za mwisho, Waebrania wameshatangaza ufalme ndani ya taifa. Na huo ufalme ni ufalme wa maumbo. Ukitangaza habari za Yesu, huwezi kuondoa ile anwani, never. Ni kujifuta watu wa mataifa. Ni kujifuta bila shaka. Nazungumza na ulimwengu ili waweze kulipata mahesabu haya. Kwa nini Israeli ni nchi ya Mungu? Fungua Biblia kitabu cha Yoeli sura ya 3. Yoeli sura ya 3. Yoeli sura ya 3 ndio. Anza mstari wa kwanza.
Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu.
Angalieni siku hiyo, siku zile nitakapowarejesha mateka na Wa Yuda na Israeli. Wapi? Wamerudi mwaka 1946. Sio mimi, ni Biblia inasema. Yesu anaweka anwani hii inayozungumza hapa. Sijatunga mambo haya. Ni Bwana asema hivi. Umepata vizuri hapa. Ndio, endelea ndugu yangu.
Nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuingia na kuigawanya nchi yangu.
Sikiliza hapo, Mungu anataja vita ya Harmagedonia, wakati mataifa ya ulimwengu yatakapoungana baada ya unyakuo wa kanisa kwenda kuivamia Urusi, ama kuivamia Israeli. Kiongozi wao akiwa Urusi, sawa, akiyakusanya mataifa ya dunia, sawa sawa na Ezekieli sura 38. Anasema hivi, kwa sababu ya watu wangu Israeli. Kwa nini waliwafukuza na kuwatupa katika mataifa yote? Na tukio hilo lilitokea mwaka wa 70 baada ya Kristo, katika karne ya kwanza. Mwaka wa 135 karne ya kwanza kwenda karne ya pili, Waebrania, dola ya Roma iliwafukuza Waebrania ndani ya taifa lao, wakatapakaa kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Barabara nzuri. Nabii anasema yale mabaki ya Yuda, yale mabaki ya Yerusalemu na Israel, nitakapowakusanya kutoka kwenye mataifa yote kurudi katika nchi yao, ambapo tukio limetokea mwaka 1946, karne ya 20. Tukio la kufukuzwa lilitokea karne ya kwanza kwenda karne ya ngapi? Ya pili. Tukio la kurejeshwa karne ya ngapi? 20. Nabii anatabiri mambo kabla hayajatokea. Ndio hapo utajua umashuhuri wa Yesu kwamba aweza kutabiri alafu akatimiza vile vile kama alivyosema. Wote wale mnanielewa vizuri. Ndio maana nawaeleza kwamba ni chumbe za siku za mwisho. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Sasa hapa anakuambia ni nchi yangu kwa sababu gani? Wameigawa nchi pale, wameweka mpaka wale walio, kwa sababu Waebrania walipofukuzwa mwaka wa 135 na dola ya Roma, nchi ile ilikaliwa na walowezi, watu kutoka kwenye mataifa mengine. Umeona vizuri? Lakini Mungu hatoki kwenye anwani yake, kwa sababu alikwisha sema walinitenda dhambi nitawafukuza, lakini siku za mwisho nitawarejesha.
Niliwaambia Israeli ulikuwa ni mchoro wa injili ya mataifa. Kama Waisraeli walifukuzwa kwenye nchi ile, basi watu wa mataifa watafukuzwa kwa nini? Kwenye dunia hii. Na urudia tena, kama Waebrania walifanya dhambi wakamwacha Mungu wao, sawa, ulikuwa ni mchoro wa mataifa. Kama ilivyotokea wakati ule ndivyo itatokea sasa, kwa sababu watu wa mataifa wamemwacha Mungu wa Waebrania, na tukio lile la Waebrania linawakuta watu wa mataifa. Mbaya zaidi, Waebrania walifukuzwa kwenda kwenye mataifa yote. Mbaya kwa watu wa mataifa, watafukuzwa kwenda wapi? Kuzimu, kusubiri hukumu ya kiti cheupe. Nitawaonyesha hapa. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 24. Anza mstari wa kwanza mpaka wa 15. Sikilizeni vizuri hapa. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 24, ndio mstari wa kwanza mpaka 15.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo.
Hapo hapo kwanza. Anasema tazama Bwana amefanya dunia kuwa nini? Kuwa nini? Kuwa tupu. Kuna mtu hapo yupo? Umeelewa vizuri hapo? Yesu atawafukuza watu wote wa dunia kwa sababu wametenda dhambi. Wameingiza fashions na mifumo ya ulimwengu. Wameingiza mitindo na tabia za ibilisi. Umeelewa vizuri? Mungu hawezi kuacha. Watu wameacha kufuata iliyo kweli, wametengeneza mifumo ya kiimani. Sawa? Ambayo ukiangalia ndani yake, ukiitazama kwa nje, kama huna jicho la kiroho unaweza kuhisi kama ni safari ya mbinguni. Lakini ukienda ndani zaidi ukitazama, unaona safari zote zinaelekea wapi? Kuzimu. Mungu anatabiri kwa nabii Isaya jambo hili litakalotokea. Ambapo Yoeli pia amezungumza habari zake. Watu wote mnapata nzuri. Ndio ndugu yangu.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopae. Kama ilivyo hali yake atwaaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampae faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wakaao wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wameilivunja agano la milele.
Hapo hapo nabii anatabiri mambo haya yatatokea. Umeelewa vizuri? Kwa nini watu wamebadilisha sheria ya Mungu? Sawa? Wameanzisha mambo ya ushoga na takataka za ulimwengu. Sasa Mungu hawezi kuacha. Yaani mpangaji akatengeneza sheria za alafu Mungu akuache. Wanadamu wote na watu wote wa mataifa ni wapangaji kwenye ardhi hii ya dunia. Yesu ataipetapeta nchi dunia hii, hamjawahi kuona. Yesu hataacha. Wateule mnaelewa vizuri? Tazungumza habari ya Eliya wa ngapi? Ya tano, bila shaka yote, na atatokea barani Afrika. Kwa hiyo walikuwa wanaeleza hapa habari ya Palestine. Wale wanaozungumzwa kuwa ni Wapalestine wanakosea, wale ni walowezi. Kwa sababu Mungu alitabiri katika siku za mwisho Waebrania wangerudi kwenye ardhi yao, na hakuna taifa lolote chini ya mbingu hii, ukitoa taifa la Israeli, jina la taifa lilitoka kwenye kinywa cha Mungu. Barabara nzuri hapo. Jina la taifa lilitoka kwenye nini? Kinywa cha Mungu, ambayo unaipata kwenye Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30 na Mwanzo sura ya 35. Sawa teule, utaona kabisa katika mahesabu ya kiroho jina la taifa lilitoka kwenye kinywani. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16. Jina la taifa lilitoka kwenye kinywa Kinywa cha Mungu. Na hakuna taifa lolote chini ya mbingu hii ambayo ramani na mipaka yake iko ndani ya Biblia. Ni taifa moja tu la Israeli. Wateule, mnaelewa vizuri? Iko kwenye nini? Kwenye Biblia peke yake ni taifa moja tu la Israeli, ambayo hiyo unaipata kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 15, 16, 17, 18 na 19. Utakuta ramani ya taifa la Israeli ikitajwa kwenye sura hizo. Umenipata vizuri? Wateule, umenipata vizuri? Lakini pia ramani ya Israeli, sawa eh? Na mipaka yake Mungu pia aliichora kutoka kwenye Mwanzo, amini kwenye kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu, yes. Kitabu cha Hesabu sura ya 34. Sawa eh? Utakuta anwani na mipaka ambayo Mungu aliiweka ya taifa. Sasa Mungu hawezi kuondoka kwenye ramani zake na michoro yake. Sawa teule? Lazima yatajirejea yale yale. Na leo watu waogope kwa sababu Waebrania katika muda wa karne zaidi ya 18 hawakuwepo kwenye taifa lao. Lakini Mungu alisema watarudi kwenye nchi yao. Hawajarudi wale pale. Kwani hawaoni? Wale wamerudi wale. Sawa? Manabii walitabiri kwamba mji wa Yerusalemu utanawiri tena. Kwani haujatajwa kwamba ndio makao makuu ya Israeli mwaka 2018? Ni Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo Yesu Kristo analeta jumbe hizi kwa ajili ya kuonya watu wa mataifa wajue kabisa wako hapa ni wapangaji. Hapa ufalme utakaokuja kukaa kwenye dunia hii ni ufalme wa Yesu peke yake. Kwanza kwenye utawala wa miaka 1000 ambao makao makuu yako nchini Yerusalemu, tutakuwa naye pale mfalme mashuhuri. Sawa eh? Lakini pia mbingu mpya na nchi mpya. Watenda dhambi wabadilishao sheria ya Mungu hawawezi kuingia makazi yao, watakwenda kuzimu. Baada ya hapo hukumu ya kiti cheupe na watakwenda jehanamu. Unapata teule. Eliya anarudi tena kwa mara ya tano. Leo ni series ya 21. Mungu awabariki sana. Bina.